Tena mimi naitwa Frank Yembe, ni producer. Nimeweza kupata nafasi ambazo sio watu wengi wanaweza kuzipata, nikiwa na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu sana katika nchi ya Tanzania, na leo nimepata muda wa kuweza kuongea naye naibu waziri wa ulinzi kuhusu movie ambayo inakuja, ambayo imeuliziwa na watu wengi sana. Najua sasa hizi ndugu watazamaji mmechoka kusubiri, lakini chakula kiko mezani. Sasa hapa niko na mheshimiwa na amepata nafasi ya kuweza kupata preview kidogo ya ile movie ya Lovely Gamble. Sasa nilikuwa najaribu kuweza kuongea naye kidogo ili na yeye aweze kutoa mawaidha yake kuona kwamba jinsi gani tunaweza tukajaribu kuboresha film industry nyumbani na vile vile kuongelea kuhusu movie ya Lovely Gamble jinsi inavyokuwa na mtazamo wake wa kitofauti. Karibu mheshimiwa.
Kwanza ninawashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuiona wa kwanza kwanza huku kabla haijawekwa rasmi kwenye masoko.
Asante.
Na kwa kweli naomba nikiri kwamba ubora wake ni wa hali ya juu.
Hello, could I speak to Mr. Macha, please?
Speaking.
It's Lisa. You gave me your business card yesterday after the meeting.
Oh, yeah. Fancy a drink?
Yeah, I'm a bit busy.
Come on, girl. A lot of works with no play makes Lisa a dull girl. Just have some break, give yourself a little fun.
As a director, it's always challenging to try and get the best out of the actors, because you envisage the way you look at a scene, you envisage it, and it's already on your mind, and you want to bring it out. But sometimes to try and relate the same vibe to the actors is different, because the actors see it from actually a different point of view. So you always have to keep on repeating scenes. And sometimes it can be quite challenging and daunting that you have to try and get the best out of these people. But it wasn't so bad because, I mean, the actors I was working with, most of them are like new actors in the market, and they actually did quite a good job. I was like, at some days I was smiling all the way, funny enough. So we had a really good time filming Lovely Gamble.
Kwanza mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Kuwapongeza sana wewe mwenyewe Frank kwa kazi nzuri mlioifanya, na nashukuru Mungu kwamba wakati nimekuja kufungua mkutano huku niliona maandalizi, niliona mlivyokuwa mnaweza kushuti. Sikutegemea kama mnaweza mkatengeneza kitu kizuri hiki cha namna hii.
Baby, why are you not in bed?
Lisa, nakuuliza unatoka wapi?
Baby, my friend was having some problem with their husband and then...
Stop lying to me. Unajisikiaje ukiwa unamdanganya mtu wakati yeye mwenyewe anajua kwamba unamdanganya?
Lovely Gamble is a film about, it's a love triangle, it's about business, it's about power.
Offering 49%? No, we can't do 49%.
It's about money, you know what I mean? It's all of that, and plus, it's music, it's everything.
It's getting hot in here. Loosen that button and get some air. Oh yeah. There's a party.
Na hii inatutia moyo kwamba sisi tulikuwa tunaanza kuhisi kwamba Watanzania wenzetu ambao wameenda nje hawawazi tena nyumbani wala kufikiria wanaweza wakachangia katika maendeleo ya nchi yao.
Wacha mimi nishike mkono kwanza. Hiyo nakushika mkono, hiyo point moja. Hiyo point.
Kwa kweli tunawaunga mkono sana. Nimeiona nzuri. Tunataka itakapoanza kutoka watu wainunue kwa wingi, lakini tunaomba Watanzania ili mlilolianza muendelee nalo. Kwa sababu nchi nyingi duniani zinaweka utaratibu, watu wao walioko nje wanasaidia nchi kukuza uchumi wa nchi zao, lakini shughuli mbalimbali za kijamii za nchi zao. Na nyinyi mmeanza kwa kasi ya kutisha, tunataka muendelee hivyo.
Asante sana.
You are one lady of a kind, which makes you one kind of a lady.
Asante kwa hilo mpenzi.
Thank you very much for such a lovely candlelit dinner. You surely caught me by surprise.
In fact, kuna scene ya Kisiri, Diego na Tentans ambayo nimeidirect mimi. That was a good day, so, yani, and the boys delivered. That scene inaitwa game scene where Kisiri na rafiki zake wako home wamerelax after kazi na nini, wanacheza game. Ni scene inayochekesha, simple as that, yeah. Na sitaki niwaharibie, inabidi uiangalie.
Okay. See you later, guys.
Oh, see you later. Yeah, take care.
Na wewe communicate na huo manzi?
Juu kizungu mna communicate aje wewe?
Oya, wewe Mkenya umesikia? Sawa. Lugha Kiingereza sio lugha ya kwanza, umeona? Alafu pili bwana, kuwa na dem sio kwamba lazima lugha tu. Dem kazimika mwenyewe, umeona? Ah, wazee wenyewe.
Acha mako wewe. Jitetee.
Na mimi nataka niseme kwamba kwanza mmefanya nyinyi kwa ubunifu wenu, lakini mmesaidia kutangaza taifa lenu la Tanzania. Na hii ningewaomba Watanzania wote wawe wabunifu pamoja na kazi zao, waone kwamba kupitia ubunifu kama huu wanaweza kutangaza nchi na Tanzania ikapata mafanikio makubwa katika maeneo mengi, lakini kupitia movie kama hii. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri.
Thanks for the night. I didn't enjoy myself.
Don't you think you should stop this cheating business?
Why do you say that?
What if he finds out?
He never finds out. I told you, leave it with me.
Baby.
Baby, what?
Kwa kweli Kanumba as a person, mimi ni kwa sababu kutoka alipofika hapa nilikuwa nakaa naye nyumbani most of the time, tuliweza kuwa very close in terms of like brothers or business, whatever you call associates na vitu kama hivyo. Kanumba kwa kweli mimi nimependa sana character yake, attitude. Ana attitude nzuri as an actor and also he's got talent as well. Ni mtu ambaye kwa kweli anajituma na amechangia mchango mkubwa sana kwa sababu kama mnavyoelewa yeye tayari amesha kwenye industry kwa muda, na watu ambao au ma artist au actor na actress ambao wako hapa UK sio wote ambao walikuwa na experience up to the speed ambayo yeye alikuwa nayo, lakini Kanumba hakuweza kuliweka hilo kuwa ni kipingamizi. Alijaribu kuingia na kujaribu kuwa boost na kujaribu kuwapatia directions, na kwa kweli ame bring a lot out of, ame bring the best out of those people. I have to say kwamba na yeye kwa kweli amechangia mchango mkubwa sana, japokuwa of course film nzima yeye ndio kama ndio main star, lakini amefanya kiwango kikubwa sana kuweza kuwa boost wengine pamoja hata mimi mwenyewe, mimi mwenyewe as a producer I was very impressed kwa juhudi alizokuwa anazifanya, kwa sababu kama ninavyosema wote hapa sisi ilikuwa ni experience yetu ya kwanza. Kwa hiyo it was a good job, well done and much respect for him too.
Naomba mnisikilize kwa makini. Hajawahi kutokea movie ya Kitanzania kama hii.
Think I got a crush on you. Amanya bampita Mose, ndisinga nsaki, ndi musirise ebigambo bitono. Easy like Sunday morning, ndi musiraamu sinywa mwenge, kindeeta kirabu gaba mazina, ndi muyaaya tanywa saga, yadde baliko basibazalawo, sitera kwana bawala ba kirabu, ng'olina sitayiro gye mmatira, Mukama yakuwumba, yakuwa entumbwe n'akabina, onyirira olina ffiga.
Hata kama we jambazi, shikwa na mapenzi, hata kama we bitozi, penzi uliwezi. Hata kama we ni msela, unasela, maisha ni kugambo, jua penzi uliwezi. Kamwe siwezi anya mwanamke napompenda, nasoma ramani location kisha na renga, niko straight forward. Mrembo mwenye atapenda na kaza na ngaika, lazima asimame kucha na mpa anachotaka. Watu waseme medata, I'm a lover man. Kuonga sio netali, bora to the fullest, mchumba wala usijali, uko nami mandini, I'm your life insurance. When adimu za damasi, baby girl una thamani kama Tanzanite. Nimeona nyingi nyasi, kini kwako mpenzi nimevua shati. Right.